Sawa, Country, naona umetoka kuyajenga na bi mkubwa pale. Bwana bi mkubwa ukiwa naye karibu alafu unaishi naye kwa upendo kama hivi inakuwa raha sana. Ndio mnazungumza nini?
Sasa unajua mimi mama akinionaga anamwambiaga lazima kidogo tunde muda wa maokoto, so unajua
Hivi
it's my time. Hivi ndio inanikumbusha mimi wakati nilipokuwa mdogo nilikuwa hivyo hivyo. Mama nataka kwenda wapi wapi wapi, nachukua 10,000 5,000, umeelewa bwana. Kwa hiyo yeah. Kwa hiyo kidogo lazima umfinyie mama yako. Sasa ila utampa nani mzee wangu? Mimi zangu anatumia huyu huyu. Yeah.
Tutete.
Tutete njoo, tunataka muokoto nini?
Tusogee hivi pita tutete na mnyamwezi wangu hapa, huku watu wengi bana jamani tutusikie. Hapa fresh tu. Wewe baada ya kuondoka Konde Gang uliondoka na wewe sio mwongeaji sana. Watu tuliamini kwamba mmeondoka, inawezekana kuna vitu vilitokea, lakini umeondoka pale mlikuwa mko fresh, ulituaminisha hivi. Na hatukuwahi kusikia labda migogoro yoyote baada ya wewe kuondoka kwako. Lakini mbona kuna watu bado wanaamini wewe na Harmonize au wewe na Konde bado hampo sawa? Nahisi ni kwa nini?
Unajua siku zote binadamu tumeumbiwa, kila mtu ana akili zake, you understand eh? Mimi sijawahi kuwa na tatizo na mtu, umeelewa? Lakini nilivyotoka, maana yake nilitoka nikiamini kwamba mnaona vitu vyangu haviendi sawa vile ambavyo mimi nahitaji. Because mimi ni msanii, lakini mimi pia ni taasisi, mimi ni biashara. Kwa hiyo huwezi ukainvest kwa mtu ambaye hawezi kufanya muziki. Ukijiona unataka kufanya naye kazi, maana yake mimi pia ni boss, ndio maana wewe pia unataka kuweka hela, mimi naweka talent. Talent is more powerful because talent inaishi na hela inatumika leo. So kwangu mimi nikiona sioni kile ambacho nakihitaji, I need to go because mimi pia nilienda na misingi yangu. Kwa hata wakati natoka nilimwambia I need to quit. Naondoka kutokana na misingi 1 2 3, na natakiwa pia nifanye kwa speed hii ambayo wewe pia itakuchanganyeni kwa muda huu. You have a lot, so I need to go. Lakini from there mimi sijawahi kuongea na mtu yeyote. Mimi nawasiliana, tuna Ibra na Nchekigi tunawasiliana, lakini mimi na Harmonize hatujawahi kuongea. Na sijui, unajua binadamu tuko tofauti, na mimi pia sioni shida because mimi sina zonga, sina beef na mtu.
Kwa nini?
Sioni sababu ya pengine hajachekia na hakuna link up. Kuna siku na tukakutana tu tutasalimia. Mimi nikimwona nitamsalimia. Because sina tatizo naye. Na sidhani kama hata yeye ana tatizo na mimi. Yaani kwa mimi ninavyohisi hatuna tatizo, ila tu hatuwezi ku link up kama ilivyokuwa zamani. Yeah.
Kuna namna yote ambayo inakufanya unajutia maamuzi yako kuingia kwenye lebo ya Konde Gang?
Sijuti, lakini tu ni kwamba unaweza ukasema like iliniongezea watu, lakini pia ilinipotezea pia vitu vyangu. Unajua sio katika kila kitu utafaidika, kuna hasara na faida pia. Kwa hiyo kuna watu pengine niliwa lose na kuna watu niliwapata vile vile. Kwa hiyo haijaniongezea kitu, haijanipunguzia kitu. Though kwa sababu mimi naamini nafanya kile ambacho nakifanya na muda wa kuwakusanya hao watu wote pamoja ndio hicho ambacho kinaendelea kufanyika. Lakini kama ningekuwa sina cha kufanya cha kuwagather watu pamoja, nisingeweza, ningesema nimefeli. Lakini so far mimi nina power, na hata nilivyoenda pale mimi nilienda kuongeza power, sikwenda kubustiwa.
Uli Country alienda kuongeza power.
Yeah.
Kwenda kubustiwa.
Mimi sikuenda kwa kubustiwa, nilienda kwa
Nahisi kuna watu wanahisi kama ulienda kubustiwa.
watakuwa wana akili. Mimi ni star before hata Harmonize. Mimi nimekuwa mkubwa, Harmonize alikuwa shabiki yangu.
Wacha.
Na yeye mwenyewe ashaye kusema alikuwa fan wangu, of course. Na huo ni kweli, ama mimi na Harmonize ndo kwanza kutoka bro.
Country.
Tusiwe kama nini tafsiri mbaya, no, ni kweli. Na pale mimi ndo nilikuwa mkubwa, ndo akaja wakina Ibra, wao ni upcoming artists, wanafanya vizuri, wakina Kili walikuwepo muda, mnielewa bwana. Kwa hiyo mwisho wa siku ni tumejoin force, you understand? Ni kama leo hilo Ronaldo anavyocheza Al Nassr, anaenda kuongeza ukubwa, you understand? Yeah, ndio maana sasa unaona Al Nassr inafanya vizuri. Yeah.
Wa Ronaldo, mimi nikubatiza basi wewe Ronaldo.
Asante sana.
Wizi Ronaldo.
Yes sir, inafaa.
Salute sana lote kwa niaba ya mafans wako. Tuna mzigo na Jmo Famous.
Yeah, way back imetoka. Shout out to everybody ambaye amekuwa na love, shout out to everybody ambaye amekuwa akiishi kwenye maisha yangu. Kwa yote ambaye anaishi kwenye maisha yangu, jua kwamba nakupenda sana na may God bless you na sitokudisappoint.